Majina naitwa Eris Jeremia Msenga, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Kivukoni. Ninasomea kozi ya ICT, kwa Kiswahili tunaita TEHAMA. Niko mwaka wa pili diploma. Nimetengeneza ubunifu wangu ambao ni traffic lights, kwa Kiswahili tunasema taa za barabarani ambazo zinaweza kuongozwa kwa kutumia simu ya mkononi. Tunaelewa ni barabara nyingi sana ambazo hazina traffic light lakini zinakuwa zina foleni. Kuna muda sometimes yani kunakuwa kuna dharura, mfano uongozi unapita, yani inapita, kwa hiyo unakuwa kidogo upo katika sehemu ya hatari. Sasa ile traffic inapokuwa katikati, anapokuwa anaongoza zile taa, anakuwepo katika sehemu ya hatari. Sasa nimemtengenezea hichi kifaa kwa ajili ya kuweza kuongoza. Yani yeye yupo pembeni, then hichi kifaa anakiweka katikati, kinakuwa kina uwezo wa kucontrol taa na kucontrol ile magari pamoja na watu. Kama tunavyoona traffic light zinakuwa zina taa tatu za tofauti, ambapo kuna kijani, kuna yellow na pia kuna red ambayo ni nyekundu. Kijani ni kwa ajili ya kuruhusu, kama tunavyoona hapo, kijani ni kwa ajili ya kuruhusu. Connection iliyopo kati ya hii taa na simu, kuna internet katikati. Hapo kama nilivyoona hapo kuna taa ambayo nimeweza kuiwasha kwa kutumia simu ya mkononi ambayo ni kijani kwa ajili ya kuruhusu, na baada ya kijani taa ambayo inayofuata ni orange kwa ajili ya kujiandaa kusimama, na baada ya orange kutatokea itawasha taa ya red kwa ajili ya kusimama. Mbali na pale pale Mwalimu Nyerere tuna kozi ambayo mbali na ICT pia tumejifunza masuala ya programming, na pia kuna kozi ambayo ni inakuwa na uongozi na maadili. Kwa Mwalimu Nyerere ukifika pale unakuwa kila kitu unakipata. Ndio.
Kwa majina naitwa Jumbe Yusufu, ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere katika kitengo cha TEHAMA mwaka wa pili. Katika kipindi nipo chuoni nimefanikiwa kugundua ama kutengeneza mfumo ambao unaitwa Window Intruder Detection System. Mfumo huu ni very intelligence ambao ni kwa ajili ya kuzuia wezi wanaokuja kukata madirisha kwa lengo la kuharibu ama kuiba vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba yako. Mfumo wangu unafanya kazi kama ifuatavyo. Endapo mwizi amekuja kwa lengo la kukata wavu ama kusukumiza kioo kwa lengo la kuibia, mfumo wangu kabisa, cha kwanza utahisi sio hali ya kawaida, na utazima taa za kawaida ambazo tulikuwa tumewasha kawaida usiku na kuwasha taa ya dharura. Pia mfumo wangu utapiga alarm kwa lengo la kumstua mwizi anayetaka kuiba, ama utakuastua wewe endapo umelala. Zaidi sana mfumo wangu utakupigia simu endapo labda upo mbali na nyumbani, utakupa taarifa hata kama ukiwa China, ukiwa wapi katika dunia hii kokote, utakupigia simu na kukujulisha kwamba nyumbani kuna tatizo. Zaidi sana mfumo wangu utatawanya meseji kwa watu wa karibu ambao namba zao tumeweka katika mfumo. Naweza nikajaribu kama ifuatavyo. Endapo mwizi amekuja kwa lengo la kukata wavu, ili hali ya msuguano kati ya wavu na kile kifaa ambacho anatumia, mfumo wangu utahisi sio hali ya kawaida. Tunaona hapa mwizi anakuja anahangaika na wavu, labda anatumia prize ama chochote. Ile hali ya msuguano, tutaona hali ile ya msuguano, mfumo wangu utahisi sio hali ya kawaida. Kama unaona umezima taa za kawaida na kuwasha taa ya dharura hapo unapoisikia, zaidi sana unasikia alarm ambayo inaita. Pia mfumo wangu utanipigia simu na kunitafuta kwamba kuna tatizo ndani ya nyumbani kwangu. Utaona simu inapiga. Kama unaona hapo imeandika hatari dirishani, inanitafuta mimi kama mtumiaji.